Ni Mungu wa rehemu tu kwa sababu amefanya kazi ya mauaji. Ni mbaya. By the way, tunalaani hiyo kazi.
Ambapo tokeo lilitokea asubuhi wa leo ambapo mwana aliokotwa huku akiwa ameuawa, jambo na ambalo lilisikitisha wengi. Ilidaiwa kuwa mtoto huyo ilikisiwa kwamba alikuwa amewavwa kiumimba, japo haikuwa ilivyotarajiwa. Alipatikana akiwa amehifadhiwa ndani ya kotoni ya boksi asubuhi ya leo katika mto au daraja ya Ngadayo. Kitendo hicho inalaaniwa na wazee huku ikitarajiwa kwamba itafanyiwa upelelezi na kupatikana ukweli wa mambo. Mzee wa nyumba kumi ambao alisemekana kuwa ni yeye alichukua hatua ya kuita mahaskari ili kuja kuchukua kiumbe hicho. Sasa tunaendelea kufuatilia ukweli ili tukupashe ukweli wa mambo. Endelea kufuatilia Bethel TV Kimana ili tukupashe mengi zaidi. Hapa mahali tuliko, tokeo ambalo lilitokea asubuhi wa leo, ulisikia vipi ama wewe ulipata fununu aje?
Nimesikia tu kutoka nyumbani nikiwa shambani. Nikiwa shambani nimesikia tu kutoka shambani
Kwamba
kwamba kuna mtoto ameokotwa huku ndani ya mto ambaye ni mtoto mchanga sana. Ila sijamuona. Sasa baada ya kupata tulijua tu kwamba hawa ni wao watu wako tu hapa karibu na town. Hawa tu wako karibu na town ndio wenye hiyo. Hakuna watu wengine wanaweza kuja kutupa mtoto. Na kama wako ni Mungu wa rehemu tu kwa sababu amefanya kazi ya mauaji. Ni mbaya. By the way, tunalaani hiyo kazi. Naeleza kwamba ni kitendo kibaya ambaye ni mbaya kabisa. Haifai huyo ni kiumbe cha Mungu ambaye hakijui chochote. So hii ni mbaya. Kama angeeleweka, kama angejulikana, angeadhibiwa vikali kama wakosaji wengine. Sababu amefanya makosa kwa kweli. Kuja kutupa kiumbe cha Mungu, labda kesho yeye ndiye angekuwa kiongozi, labda angesaidia hiyo family, labda sasa angefanya mambo mengine baadaye ya kusaidia. Kwa hivyo alikuwa mtu wa maana hata huyu aliyetupa, awe msichana, awe mwanaume, alikuwa ni binadamu. Kwa hivyo hawangefaa kumfanyia kitu kama hicho.
Asante.
Yeah.
Asubuhi katika mto huu wa Ngadayo ilikuwa kitendo aina gani?
Kiukweli nilivyosikia hicho kitendo ni kitendo kibaya sana.
Ilikuwa kitendo aina gani? Taja.
Unasikia tu mtoto alitupwa hapo, hata ingawaje sikufaulu kumuona, lakini nimesikia, lakini ni vibaya amefanya huyo mama aliyefanya hivyo.
Alikuwa hai au alikuwa tayari kashakufa?
Nimesikia alikuwa ashakufa.
Na kwa maoni yako unatoa maoni gani?
Amefanya vibaya.
Kwa hiyo unakilaani?
Na laani hicho kitendo, ni vibaya amefanya. Sio vizuri. Wanafaa waache kwa sababu pia ni hukumu, watahukumiwa na Mungu maana ni dhambi.
Hapa ni mto wa Ngadayo, daraja ambalo ni la mhandisi ama ukipenda nchini ya Ngadayo. Daraja humu ambapo hapa tulipo ni kwamba kulikuwa na tokeo lililotokea asubuhi wa leo kupatikana mwana aliyetupwa huku akiwa amehifadhiwa katika kotoni akiwa maiti. Mwana huyo ilikisiwa kuwa ni uavyaji wa mimba, japo baada ya udhibitisho ilionekana kama ni kitendo ya mauaji. Walioshuhudia kitendo hicho ni akiwemo mzee wa nyumba kumi wa eneo hili, ambapo alienda kuripoti katika chumba ama katika kituo cha usalama, ambapo mwana huyo alikuja akaokotwa na kupelekwa katika hifadhi stahiki na maaskari ama maafisa wa usalama. Tunaendelea kufuatilia ukweli huo kwa upelelezi wa kiundani zaidi. Fuatilia Bethel TV ili upate ukweli wa mambo. Tufuatilia kutaka kujua ukweli wa mambo juu ya tokeo lililotokea asubuhi ya leo pale darajani mwa mhandisi wa Ngadayo. Hatua zetu hazikufua dafu, kwani tuliyedhamiria kutupa taarifa na ukweli wa mambo ambaye ni mzee wa kijiji aliyepeleka ripoti katika kituo cha usalama na kuita maaskari kuja kuondoa tukio hilo, alidinda kutupa ukweli wa mambo. Hivi sasa matokeo haikufua dafu, na hivyo basi tunaendelea kufanya upelelezi siku baada ya nyingine. Nikiripotia kutoka Bethel TV Kimana, jina langu ni Robinson Munye.